Leo Alhamis ya tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka wa 2025, kupitia akaunti ya X au Twitter, jina hili la dhamani, mheshimiwa mbunge wa bunge la Ulaya ambaye anafahamika kwa jina la Marc Botenga, huyu kiukweli amekuwa akitoa siri nyingi ambazo zinaendelea kupitia machafuko ya kule DRC. Leo kupitia mtandao wake wa X, akaunti yake ya X, amesisitiza tena umuhimu wa vita vilivyoendeshwa katika bunge hilo la Ulaya kwa mwaka mmoja kwa kusitishwa kwa makubaliano ya malighafi yaliyotiwa sahini na Rwanda. Kulingana naye, mkataba huu unahimiza tu Kigali kuzidisha uporaji wa maliasili za Kongo na hivyo kuzidisha mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumekuwa tukipigania kwa mwaka mmoja sasa kusitishwa kwa mkataba wa malighafi na Rwanda. Mkataba huu unahimiza Rwanda kuzidisha uporaji wa malighafi ya Kongo, alisema Marc kupitia Twitter hiyo. Leo baada ya miezi kadhaa ya shinikizo na mjadala, ombi la kusimamisha makubaliano haya linapigwa kura katika bunge la Ulaya sasa hivi. Kwa miaka kadhaa Rwanda imekuwa ikishutumiwa kwa kunyonya maliasili ya mashariki mwa DRC kinyume cha sheria, hasa kupitia makundi yenye silaha kama vile M23 ambayo yanazusha ugaidi katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri. Ripoti kadhaa zikiwemo zile za Umoja wa Mataifa zinanyooshea kidole Kigali kwa kuhusika kwake katika biashara haramu ya madini ya Kongo, hususan coltan, dhahabu na tantalum. Hiyo ni taarifa ya mheshimiwa mbunge wa bunge la Ulaya, Mheshimiwa Marc Botenga, ambaye anaendelea kusisitiza kile ambacho kinasemekana kusitishwa kwa mikataba ya Rwanda na Ulaya. Rwanda inapata wapi dhahabu? Rwanda inapata wapi coltan kama sio uporaji ambao unaendelea katika mashariki mwa Kongo, na hivyo Rwanda kutumia wanajeshi na waasi wa M23 kuleta ugaidi na vurugo, kuua watu ovyo ovyo ili waendelee kujizolea mali, kuiba mali, waende kuuza katika nchi za Ulaya. Sasa hiyo mikataba ni mwaka sasa inaendelea kupigiwa kura ili isitishwe. Nadhani italeta mwangaza sana nchi za Ulaya zikisitisha makubaliano haya ya Rwanda kuuzia nchi za Ulaya dhahabu. Wakisitisha, Rwanda itaenda kuuzia kina nani? Ina maana Rwanda haitakuwa na soko. Hivi ndio vikwazo ambavyo tunapenda tuendelee kuviona Rwanda ikifanyiwa. Sasa hivi kikwazo cha kwanza ambacho kimeshuhudiwa sasa hivi ni cha nchi yetu ya DRC kufunga anga yake kwa ndege zozote za shirika la ndege la Rwanda na shirika zingine zozote ambazo zinashikiana Rwanda zimepigwa marufuku kuruka kutumia anga ya DRC. Subscribe, share, like na comment. Mimi ni Amisi Hassani Tygo.